Ikafanya kazi ya kumwagilia ikiwa huko angani mti kwa mti, na ikafanya kazi kwa uhakika zaidi, kwa sababu mnajua kwa sasa tunatumia mabomba. Kutumia mabomba kuna riski nyingi. Moja, utamwagilia maparachichi ambayo majani ambayo yako chini chini na yale ya kati, lakini huwezi kuyafikia vizuri majani yale ya juu au maua au matunda yaliyopo kule juu, kwa sababu sasa hivi miti yetu ni mikubwa. Lakini sasa ukitumia mashine hii, maana yake utamwagilia mti mzima, majani yote yatakutwa na dawa, matunda yote yatakutwa na dawa na maua yote yatakutwa na dawa, kwa sababu mashine hii inauatamia mti, inakuwa iko juu, na hivyo kuweza kumwagilia mti vizuri. Mashine hii tunaita drone au ndege nyuki. Hii mashine inaitwa drone au ndege nyuki. Faida nyingine ambayo tumeiona ukitumia mashine hii ni kumwagilia kwa muda mfupi eneo kubwa. Ndege nyuki hii ina uwezo wa kumwagilia miti 600 mpaka 800 kwa siku. Sio kiwango kidogo, ni kiwango kikubwa sana. Lakini pia kwa sababu tunataka kufanya kazi kwa uhakika, nadhani miti 800 mpaka 600 ni idadi nzuri sana kwa siku. Lakini pia faida nyingine ambayo tunakwenda kupata kwa ajili ya kutumia mashine hizi ni kuepuka magonjwa mbalimbali, kwa sababu hizi dawa ambazo tunatumia kwenye kumwagilia sehemu kubwa zina kemikali. Sasa kama zina kemikali, maana yake tukitumia lile bomba la mgongoni unaweza ukadhurika kwa maana ya ngozi ya mwili, kwa sababu lazima kuna maji yatamwagikia kwenye ngozi yako. Lakini pia watu wengi sasa hivi wameathiriwa na mfumo wa upumuaji kwa sababu ya utumiaji madawa haya makali ambayo yanatakiwa yapigwe kwenye maparachichi. Sasa ukipiga kwenye parachichi kwa kutumia njia ya bomba la kawaida, manake dawa hiyo hiyo na wewe unaivuta, na madhara huwezi kuyapata leo, utayapata baada ya miaka mitatu mitano na kuendelea. Nina mfano mzuri wakulima zaidi ya 10 ambao wamepata madhara sasa hivi kutokana na hizi kazi za kumwagilia viazi, nyanya na nini, kutumia haya madawa makali. Kwa hiyo pia tunakuwa tumeepukana na kuharibu afya zetu kutokana na umwagiliaji ule wa zamani ambao tulikuwa tunatumia nguvu ya kubeba bomba na kutembea nalo shamba kwa shamba, kitu ambacho kwanza kilikuwa kinatupotezea muda. Unachukua muda mrefu sana kutibu miti ambayo ungeweza kuitibu kwa muda mfupi. Kwa hiyo chonde wana Njombe, ili tuweze kupunguza hizi reject ambazo tunazo mashambani.
Samahani mkurugenzi, samahani kidogo ili tupate picha nzuri. Naomba hata hapo kwenye wito ukiwa unazungumza basi wewe unatuangalia kidogo. Maana naona bahati mbaya kidogo tunakuwa uko chini.
Basi hima wana Njombe wenzangu, kama ambavyo nimeeleza, ninaomba tutumie njia hii ili tuweze kuondoa kabisa reject ambazo zimekuwa zikituletea matatizo kati ya wakulima na wanunuzi.
Yeah.
Reject ndio imekuwa kilio kingi kikubwa sana kwa wakulima, kwa sababu tunapiga dawa, sio kwamba hatupigi dawa, lakini tunapiga dawa kwa kutumia njia za kizamani. Kama nilivyosema, matunda mengi hayakutani na dawa, maua mengi hayakutani na dawa, na miti yetu sasa hivi imeshakuwa na zaidi ya miaka 10, miti iliyo mingi. Kwa miti imekuwa iko juu sana, dawa hatuwezi kupanda huko kwenye miti tukiwa tumebeba bomba. Kwa hiyo ile miti haikutani na dawa moja kwa moja, lakini kwa njia hii mti wote utatibiwa na tuna uhakika tutapata matunda bora, na hivyo msimu ujao ninaamini kila mwananchi atataka atumie njia hii ya umwagiliaji wa dawa kwa sababu atakuwa ameondokana na hii changamoto ya reject.
Na akitaka kuwapata sasa mkulima anawapataje ili kuweza kuhakikisha anapata hii huduma moja kwa moja?
Mkulima akitaka kupata hii huduma, hawa wadau wetu wanapatikana ofisi za kampuni ya Shikamoo Parachichi zilizopo karibu na ofisi ya NMB hapa mjini Njombe, lakini pia unaweza kuwatafuta wao wenyewe moja kwa moja kwa namba 0629 96 11 55 au 0758 154 710. Kwa namba hizi mbili unawapata, unatupata na tunakufikia popote katika mkoa wa Njombe, mkoa wa Iringa na mkoa wa Mbeya. Kuhusu bei inategemea sasa shamba liko wapi, lina ukubwa gani. Tunakaa mezani, tunazungumza. Ninaamini hakuna kitakachoharibika. Kampuni hizi mbili zimeungana kwa lengo la kuwahudumia wananchi ili tuweze kukuza kipato chao. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wafike kwenye ofisi zetu kwa ajili ya kupata maelekezo zaidi ili tuweze kufanya kazi pamoja.
Na huduma hii itaambatana na dawa, kwa maana kampuni itakuwa itapiga bei ya jumla kwa dawa kabisa, au dawa atakuwa nazo mkulima wao anaweza huduma yake?
Yako mambo mawili. Sasa hivi wakulima wameshaelimishwa. Robo tatu ya wakulima wa Njombe wanajua ili wapambane na maradhi kwenye mashamba yao watumie madawa gani. Lakini pia sisi kama kampuni tunao wataalamu ambao wanazijua dawa kwamba kwa msimu huu ni msimu wa maua, tupige dawa gani ili maua yasidondoke sana. Huu ni msimu matunda yanaanza kujitengeneza kuonekana kwenye umbile la tunda, tupige dawa gani ili matunda haya yasiweze kuwa na mabaka. Huu ni msimu wa matawi kuchipua, tupige dawa gani ili matawi yale yaweze kuwa na nguvu, yatoe lishe nzuri kwenye maua na matunda yatakapojitokeza na mambo mengine kama hayo. Lakini pia kwa kutumia njia za umwagiliaji tunaweza kumwagilia miti kwa maana ya kuikuzia. Sio tu unamwagilia miti kwa maana ya kutibu, lakini pia ziko dawa za maji ambazo ni za kukuzia miti na matunda. Unaweza ukatumia njia hii ya hii ndege nyuki kwenda kukuzia matunda yako. Na kama ambavyo nimeeleza, sio tu kwa ajili ya parachichi, ni kwa ajili pia ya mazao mengine yote yanayohitaji dawa za majimaji. Kwa hiyo unaweza ukapiga kwenye mahindi, unaweza ukapiga kwenye viazi, unaweza ukapiga kwenye chai, kwenye mashamba yoyote ambayo yanahitaji mbolea au dawa za kunyunyizia. Sasa kwa kumalizia, kwa sababu yuko hapa kiongozi mwenzangu kutoka kampuni ya Tukutech Company Limited, basi naye ningempa nafasi aweze kuelezea ili hatimaye tuweze